Chemichemi. Wewe ni chemichemi. Watu ambao wamekuzingira walikuwa wanapata faida kwako. Ilifika mahali Mfilisti akapita kwako, mali ikasambaratika, ng'ombe zikakufa. Haleluya. Basi tupitishe tukimalizia Mwanzo 26:18.
Kitabu ni cha Mwanzo 26:18. Inasema hivi: Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji vilivyochimba siku za Ibrahimu baadaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina ya kufuata majina alivyoviita baadaye.
Amen. Achia tu hapo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 26:18. Naye Isaka akakuja akachimbua vile visima ambavyo Ibrahimu alikuwa amevichimba. Haleluya. Na akaviwekea majina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ulikuwa ni kisima ambacho watu wanakutegemea, lakini kuna Mfilisti alipita kwako.
Yes.
Kuna Mfilisti alipita kwako akakufunika.
Amen.
Ulikuwa mhubiri mzuri, unahubiri ndio, lakini kuna Mfilisti alikuja akafunika nyota yako.
Aha. Ah. Amen.
Tumetumwa mayuke kama Isaka.
Ah.
Leo tunafungua visima.
Tunafungua.
Kama wewe ulikuwa mtu wa bahati, kama ulikuwa na mali, kama ulikuwa na ng'ombe, watoto wako wakaanza kusumbua kwenda shule, na ni watoto ambao wako na akili, watoto ambao walikuwa wanasoma vizuri, lakini Mfilisti alipopita watoto wakaanza kusumbua, karo ikaanza kusumbua.
Yes. Yes.
Tumetumwa kama Isaka, leo tunachimbua hivyo visima, tumetumwa tukachimbua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Boma lilikuwa linaheshimika wakati wa Ibrahimu, lakini alipokufa Wafilisti.